Baba Levo nadhani wengi tunamfahamu vizuri bwana. Katika interviews tofauti tofauti tumemsikia, katika maeneo tofauti tofauti anajulikana, lakini pia ni moja kati ya watu ambao hawawezi kunyamaza pindi ambapo linakuja swala lolote linalomhusu Diamond Platnumz, liwe baya liwe zuri, yeye anakuambia bosi ashauriwi bwana. Mtu mwenye pesa anasema mimi nimshauri Diamond, nitamshauri nini? Yeye inabidi anishauri mimi kwa sababu yeye ndiye mwenye pesa. Sasa leo bwana Baba Levo ameshare moja kati ya kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine kimekuja kuzua taharuki kubwa sana. Watu wanasema Baba Levo kawaponza Wasafi bwana. Unajua kabisa kwamba Baba Levo mmoja kati ya watu ambao waliongozana na timu nzima ya Wasafi Media wakiwemo wafanyakazi, lakini pia na uongozi mzima wa Wasafi Media. Jana walifanya iftari kubwa kabisa kufuturisha wabunge bungeni, bonge moja la sadaka ambao wengine wanasema Diamond Platnumz bwana kaamua kujirudi vema, akatoa sadaka kubwa kabisa pamoja na hela nyingi. Sasa bwana Baba Levo fundi majumba chawa Pro Max Blue chawa official chawa wa Diamond Platnumz kawaponza wenzie bwana kwa issue ambayo imejitokeza bungeni. Unajua so kila eneo linaweza likawa sawa na maeneo mengine, so kila eneo linaweza ikawa sawa na mitandaoni huku ama na hizi interviews ambazo tunafanya mitaani katika media. Bunge ni kitu kingine kabisa. Ni nini kakifanya mwamba fundi majumba Baba Levo? Ungana nami sambamba kwenye hii video kabisa nikikujuza, usahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, lakini pia ku turn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele itakayokujia, lakini kutufollow Instagram vile vile kwa jina hilo hilo la Hatua TV. Yes, Baba Levo. Jana kama nilivyokujulisha hapo awali, ilikuwa ni moja kati ya siku kubwa sana ambazo Wasafi Media walizitenga mahususi kabisa kwa ajili ya kutoa sadaka yao, kufutulisha, lakini pia kufanya ibada katika vile viunga vya bunge. Ilikuwa ni siku pendwa kabisa ambalo ilimpendeza Mwenyezi Mungu kwa upande wao, kuonyesha moyo wa kujali, lakini pia mbali na moyo wa kujali, ni vitu ambavyo walionyesha katika ni ibada by the way. Yes, nadhani wengi tunafahamu kwamba kwa Waislamu kufuturisha watu ni sehemu ya ibada. Kwanza kabisa ngoja nikusikilizishe kilichojiri kabla sijakwambia ambacho kiliendelea sehemu husika. Kilichojiri kwanza ni hili hapa, kipindi ambacho watu wameingia, Baba Levo alijivunia kutambulika rasmi bungeni, lakini kabla ya hapo alizungumza maneno yake mengine. Msikie hapa Baba Levo.
La iftar siku ya leo kuna tangazo la iftar mara baada ya kusitisha shughuli za bunge jioni. Tuna iftar ambayo imeandaliwa na Wasafi Media katika viwanja vya bunge. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge, tutakuwa na iftar hapo. Niwaombe wote wabunge wote, lakini pia na watumishi wa bunge kuhudhuria iftari hiyo ambayo imeandaliwa kwa heshima kubwa kabisa kwa ajili yenu na vijana wetu wa Wasafi Media. Kwa hiyo niwaombe sana wote tujitokeze.
Yes, hii ilikuwa ni sehemu ya utambulisho ambayo Mheshimiwa Spika alitambulisha mapema kabisa kwamba baada ya vikao vya bunge kutakuwa na iftar ambayo iliandaliwa na Wasafi Media, ambako anasema Wasafi Media wanayo furaha kubwa sana kupata heshima kujumuika na wabunge wa bunge letu tukufu katika ibada na iftar kwa pamoja na Mheshimiwa Spika wa bunge Dr. Tulia Ackson, ambao watakuwa ni waheshimiwa mawaziri, naibu mawaziri na wabunge katika viwanja vya bunge jijini Dodoma. Wanasema usikose kufuatilia ambazo zilikuwa zimerushwa katika maeneo yao kabisa. Sasa kuna watu walikuwa na maoni tofauti kwamba mnaacha kufuturisha maskini, alafu mnaenda kufuturisha watu wenye pesa zao, watu ambao hawana shida na issue hizo. Sasa hiyo ikawa si jambo. Jambo ni kwa fundi majumba bwana Baba Levo. Lakini baada ya event, miongoni mwa kitu ambacho wengi wamekipongeza ni ile issue ambayo alishare nayo Diamond Platnumz wakati anatoa ile neno lake kama mkurugenzi mkuu wa issue husika, yani wa media husika, wamesema yeye alizungumza na kuunga mkono ile jitihada za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye alisaidia wajane na kuchangia milioni 5, lakini pia alitoa milioni 10 sambamba kabisa na kitita hicho. Kuna maneno mazito akiunganisha nao akisema ameshuhudia ama ameona watu wengi jijini Dodoma, wengine wakisalia kwenye maturubai, chini ya turubai, lakini wengine wakiwa na mazingira duni na hafifu kabisa katika madrasa za kwao. So akasema hiyo milioni 10 aliyoitoa basi itasaidia kwenda kusaidia maeneo hayo. Lakini katika sehemu ya shukrani, Mheshimiwa Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Tulia Ackson yeye alizungumza wazi kwamba anawashukuru Wasafi Media kwa moyo wao wa kujali, upendo, lakini pia na issue ambayo kwa namna moja ama nyingine ilisaidia kufanya wao kama wao pia wajisikie huru. Sasa ukipita katika sehemu ambako wameandika Wasafi, kwa mfano Real Omi, moja kati ya watangazaji wa kampuni hiyo ya Wasafi Media, yeye alisema asanteni sana waheshimiwa mawaziri, manaibu waziri, wabunge, watumishi wa bunge, serikali kwa ujumla, na shukrani za dhati ziende kwa Mheshimiwa Spika wa Bunge Dr. Tulia Ackson, ambaye anasema kwa kutupokea Wasafi Media jana kwenye ibada ya futari pamoja. Anasema shukrani na ni furaha kuona tulivyopokelewa kwa heshima, kushiriki kikao cha bunge la 12 na kutambulishwa bungeni na baadaye kufuturu kwa pamoja katika viwanja vya bunge. Asanteni sana kwa kukubali ombi letu la kuja kufuturu pamoja bungeni. Shukrani pia kwa Sheikh wa mkoa wa Dodoma kwa kuendesha ibada. Visimo na mawaidha, nadhani sasa akasema visomo na mawaidha pamoja na mashekh bila kuwasahau watoto wa madrasa. Shukrani sana sana sana. Anasema anaitwa Sheikh Umar bin Tambwe. Huyu ni bwana Rilomi ambaye ni moja kati ya watangazaji wa kituo hicho. Lakini sambamba na hilo pia Mama Dangote na yeye pia aliambatanisha picha ambazo alipiga akiwa bungeni pamoja na mtoto wake, lakini pia na familia nzima, ambako mara baada ya kuweka picha hiyo yeye aliambatanisha na ujumbe ambao unasema akitoa shukrani mara baada ya kutambulishwa bungeni Dodoma leo. Yes, hiyo ni inamuonyesha picha yake ambayo yeye mama husika wa Chibu Dangote alionyesha kutambulishwa bungeni hapo, nyuma kukiwa na Mkubwa Fella, lakini pia akiwepo Queen Darleen katulia kabisa, Omar Tambwe pale nyuma. Yes, alafu tulikuwa na Chibu Dangote himself sambamba na Esma Platnumz. Na hata katika muongozo ama kwenye ishu ya picha pia zilikuwepo picha za kifamilia, ambacho kilifanyika ni kitu hicho hicho kilichofanyika awali. So utagundua kwamba miongoni mwa watu ambao wanaonyesha sapoti kubwa sana kwa mtoto wake ni ni Mama Dangote, ambaye kiuhalisia yeye ni moja kati ya watu ambao wanaonyesha sapoti kubwa sana kwa mtoto wake. No matter what, anajitahidi kufanya ama kuonyesha sapoti katika kila kitu ambacho mama yake mtoto wake amekuwa akikifanya. So ni jambo jema sana, maana ukipita hata katika Insta story yake ameshare kivideo ambacho Diamond Platnumz alikuwa akiimba live huko nchini Marekani. Lakini pia ni moja support ambayo amekuwa akionyesha kwa mtoto wake. Kwa upande wa Diamond Platnumz, yeye alishukuru kwa wao kutambulika bungeni, lakini pia Mheshimiwa Spika alisema ilikuwa ni siku ambayo ni tarehe ambayo yeye pia alitangaza bungeni kuzungumza wazi kwamba ataitumia hiyo siku katika kufuturisha pale bungeni, lakini aliona awaheshimu Wasafi na kufanya iwe sehemu ya wao kusogea jirani by the way, na kufuturisha wabunge, kwa sababu anasema hawajawahi Pokea kitu kama hiki na ilikuwa ni mara ya kwanza, so akaona acha amwachie nafasi ama waachie nafasi Wasafi Media ili wafutulishe. Kwa upande wake Tulia Ackson alisisitiza upendo, lakini pia alisema wanawafuatilia kama wanahisi kuna mambo ambayo wao huku bungeni hawayaelewi, basi wawe na subira, kuna siku ambayo na wao pia watakuwa wanaeleweka. So hiyo ilikuwa ni sehemu ambayo hongera kwa Wasafi by the way kufanya kitu cha kipekee, na katika bunge la Tanzania amesema ni kia kihistoria, wao wamekuwa ni watu wa kwanza kabisa kufanya kitu kama hicho. Nini maoni yako? Acha comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Hatua TV. Hatua TV with you everywhere.